Leo tarehe 15 Septemba mwaka huu 2025, chama cha ACT Wazalendo kimepokea taarifa ya Tume ya Uchaguzi ikiwasilisha uamuzi wa tume kuhusu mapingamizi yaliyowekwa na mwanasheria mkuu wa serikali pamoja na wagombea wa urais wa vyama vya AAFP na NRA dhidi ya mgombea urais wa chama hicho ndugu Luhaga Joelson Mpina. Kwa mujibu wa taarifa hiyo, tume imekubaliana na pingamizi lililowekwa na mwanasheria mkuu wa serikali. Katika taarifa ya chama hicho pia imeeleza kuwa wamepokea uamuzi wa tume kuhusu pingamizi la ndugu Luhaga Mpina dhidi ya mgombea wa Chama cha Mapinduzi CCM ndugu Dr. Samia Suluhu Hassan. Katika barua ya tume kuhusu pingamizi hilo, tume imelikataa bila kueleza sababu za kufanya hivyo kwa hoja zilizoelezwa na mgombea huyo. Katika hatua ya sasa, ACT Wazalendo imesema inapenda kuwajulisha umma kwamba viongozi wa chama wa ngazi mbalimbali, wanachama, wadau wote wa demokrasia nchini na wanachama kwa ujumla yafuatayo. Jambo la kwanza ni chama na mgombea hawakubaliani na uamuzi wa tume, kwani haujazingatia misingi ya kisheria na hivyo mgombea na chama hawajatendewa haki. Tume ya Uchaguzi imefanya maamuzi ya kutumia uamuzi wa msajili wa vyama vya siasa ambao chama na mgombea wameukatia rufaa katika Mahakama Kuu kupitia shauri namba 23428 la mwaka 2025 katika Masjala Kuu Dodoma. Kwa mujibu wa sheria, tume haikuwa na nafasi ya kutumia uamuzi wa msajili kufanya uamuzi wake dhidi ya mgombea wao mpaka suala hilo litakaposikilizwa na kuamliwa na mahakama. Shauri hilo limesikilizwa leo mchana saa 8 mbele ya Mheshimiwa Jaji Wilbert Chuma. Kitendo cha tume INEC kuendelea na hatua zake ikifahamu fika kuna shauri mahakamani ni kitendo cha dharau kubwa kwa mahakama na kinachovunja katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jambo la pili lililoainishwa katika taarifa hiyo ni kuwa ACT Wazalendo wanafahamu kuwa Chama cha Mapinduzi CCM na serikali yake imedhamiria kukandamiza na kuua mfumo wa demokrasia na siasa ya vyama vingi katika nchi ya Tanzania. Hatua hii ya kumwengua mgombea wa urais kwa sababu zisizokuwepo kisheria ni moja ya uthibitisho wa njama na dhamira hiyo ovu. ACT Wazalendo tutaendelea kusimama imara kuhakikisha kuwa tunaihami nchi yetu dhidi ya dhamira hiyo ya CCM. Jambo la tatu ambalo limeainishwa katika barua hiyo ni kuwa kiongozi wa chama taifa Bi Dorothy Semu ameitisha kikao cha dharura cha kamati ya uongozi ya taifa kujadili suala hilo ili pamoja na mambo mengine kufikiria kuitishwa kwa kikao cha kamati kuu ya halmashauri kuu kwa madhumuni ya kuchukua uamuzi wa pamoja kisiasa na kuendeleza hatua za kisheria zilizopo. Lakini jambo la nne lililoainishwa katika barua hiyo imeandikwa, chama kinawataka viongozi na wagombea wote nchini katika nafasi ya ubunge na udiwani kusimama imara na kuendeleza mapambano ya kuwaomba kura wa Tanzania katika uchaguzi huu pamoja na changamoto zote zilizopo. Imetolewa leo tarehe 15 Septemba 2025 na Ado Shaibu, Katibu Mkuu ACT Wazalendo.